Haya mavumbi ya ardhi kuna kitu yanahitaji ndio yafanane vile ulivyo.
Ore ina terit enkop,
Ni vumbi tu kawaida kama hii,
enterit naijo ena kake etii entoki nayieuni piitushulakini peeku oltung'ani laijo iyie.
lakini kuna kitu ambacho Mungu ako nacho.
Keeta entoki naata Enkai.
Alijua kwamba mwanadamu akapewa hiki kitu anaweza jitengenezea watu wake.
Naa teji tenishori oltung'ani ena ng'eno metayiolo ena baye naa kidim aitobiru iltung'anak lenyenak.
Udongo ndio tuko nao,
Esipa kiata ena terit naitobirunyeki.
lakini hiki kitu
Kake ore ina nkae toki naisudoro,
mwenye ako nacho ni Mungu peke yake.
Enkai ake naata.
Ndio kinafanya sasa, licha ya kutoka kwa udongo,
Na ina piipuku tenterit
lakini unakaa hivi.
kake itiu ake inji.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hiki kitu ambacho unajua ukikufa tu hivi unaanza kuoza na unarudi
Iyiolo ajo ore ake piiye ninteru ang'uoyu niput.
mwaka mmoja watu wakipita hapo wanaona tu mifupa, lakini ngozi ilikeuka udongo.
Ore olchoni idipa iloik ake inepuni kake eshomo inkiri.
Bwana Yesu asifiwe. So kuna kitu ambacho Mungu akiweka ndani mwetu, sura inakuwa ya Mungu, kila kitu
Netipika atua yiok neeku ore orkuak arashu enkitanyanyukoto netiu enaa enenkai.
kinakuwa cha Mungu.
Netiu enaa enenye.
Niwezeshe Bwana siku zote na.